Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anapouelimisha umma wake huwa anaupa indhar, anauonya, anaupa onyo ili aweze kuepukika na watu hao ambao watakwenda kuingiza motoni. Na sisi tunapotoa khutab hatutoi kwa kwamba tunalenga mtu, bali ni waadh na kulingania watu na watu kujijua vipi wataishi katika dini yao, ni vipi watatenda amali zitakazowapelekea kwenda peponi. Mtume anatuambia mtu wa kwanza kabisa wa motoni, anasema aldhaif, ni mtu ambaye ni dhaif, la zabara lah, ni mtu ambaye hana akili, yani laisa lahu alaql, ni mtu asiyekuwa na akili, anafata hawa ya nafsi yake, vile ambavyo akili yake tamtuma na moyo wake anakuwa ni mwenye kufata vile vile. Kisha Mtume akaeleza sifa zake, akasema alladhina hum fikum tabaa, ni wale ambao ni watu ambao, nitapiga mfano ili mweze kunielewa. Watu waliomilikiwa ni watu ambao wanawatumikia mabwana zao, wakubwa zao, wanapoamrishwa nendo kauwe, anaenda akaua, yuwaua, hataki kujua kwamba katlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq fahuwa haram. Yeye anaua tu, hataki kujua. Akiambiwa aenda akaibe, anaenda anaiba, hajui kama kula mali ya mtu ni haramu. Anapopewa kinywaji cha kulewa, basi bwana wake amemwambia bwana lewa, analewa. La yastamilu alaql, hatumii akili yake. Kisha Mtume akatoa sifa nyingine ya watu hao, la yabtaghuna ahlan, wao hawatafuti wake, wao hawaoi, wao hawajengi familia. Mwanamke yeyote anayemuona anakuwa ni mwenye kufanya uchafu naye. Sifa ya watu wa motoni, mwanamke yeyote atakayemvutia basi atakuwa ni mwenye kuzini naye. La yabtaghuna ahlan wala mal, yeye hatafuti mali yake ya halali, atumwa akapore, anapora mali za watu, anavunjia watu, anaiba kwenye mabenki. Ya ahibati fillah, hawa ni wale ambao mufsiduna fil ardh, wanafanya ufisadi katika ardhi. Na mala asaf shadid, utakuta kijana anamwambia mzee wake nataka kuoa, kisha mzee anambania mtoto, anamwambia wakati wako bado, utamlisha nini mtoto wa watu? Wewe angalia la kusoma wewe, fanya kazi uangalie familia. Lakini hapa Mtume anasema watu wa motoni na watu ambao ni fasid ni wale ambao la yabtaghuna ahlan, hawatafuti kuoa wao. Mwanamke yeyote anayemuona anamvutia anapita naye,